Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 11, mkazi wa Mafinga, amezua taharuki baada ya kusababisha matukio ya moto wa ajabu usiojulikana chanzo chake, huku ukiteketeza vitu zikiwemo nguo katika nyumba yao, jambo ambalo halijawahi kutokea. Tumezungumza na majirani ambao ni mashuhuda wa tukio hilo na huu ndio mtazamo wao.
Ushauri wangu mimi ni kwamba tu, yani kwa vile huyu mtoto si ndo wamempeleka leo kwenye maombi, wajitahidi tu kwenda kwenye maombi, Mungu atawasaidia.
Huyu mtoto naona saladini sio mtu, yani jini, kwa sababu mchungaji yani amelinda amekosa. Sasa sisi tunaweza.
Tukio hilo licha ya kuwashangaza watu wa eneo hilo, lakini pia limeiacha njia panda familia hiyo, ambapo mama mlezi wa mtoto huyo anaeleza hali ilivyoanza.
Babake mimi hapa alikuja Alhamisi, Ijumaa ndo mambo yakaanza. Kwa Ijumaa uliwaka mara nne, wakaja wachungaji wakamchukua wakamwombea. Jumamosi tukawa salama, Jumapili salama, Jumatatu mambo yale yale, Jumatano, Jumanne tulipumzika, Jumatano mambo yale yale, Alhamisi na Ijumaa mambo yale yale, Jumamosi mambo yale yale. Kwa mfano juzi watu wameshinda humu ndani, yaani hii mito hii na maana kama vitenge vilivyokuwa vimeokolewa hivyo vilivyobaki hapo kwenye kamba. Baba
James Liakungi ni mchungaji wa kanisa la FPCT, ndiye aliyefanya maombi ili kumfungua mtoto huyo. Anaeleza namna wazazi walivyomtoa na kumpeleka kusikojulikana.
Lakini kiuhalisia zaidi mtoto alishakabidhiwa kwangu aendelee kufanyiwa huduma. Kitendo cha kumtoa kwangu na kupeleka kwenye nyanya, baadaye kupeleka kwenye siku choma sindano ni nje kabisa na utaratibu wangu ambao mimi nilijiwekea kihuduma, na huenda hilo likawa ndio chanzo cha tatizo ya moto kuendelea kuwaka.
Kufuatia tukio hilo, uongozi wa serikali ya mtaa wa Tanganyika umefanya nini ili kukabiliana na taharuki hiyo?
Sababu mpaka sasa hatuijui, ni kwa sababu swala ni la kifamilia zaidi. Tuliweza kushirikisha tu kwamba labda sijui kuna mizimu au kitu gani, kwa sababu moto unawaka bila sababu.
Kutokana na moto huo, familia hiyo inaishi kwa hofu isijue la kufanya, huku baadhi ya vitu vikitupwa baada ya kuungua, ambapo kwa sasa wanaomba msaada kwa yeyote atakayeguswa ili kusaidia maisha yaweze kuendelea. Kutoka Iringa, Mwajuma Hassani, EATV saa 1.